فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, mfano mimi naendesha gari na baba yangu yumo ndani ya gari ile kapata ajali, je, ni kweli simrithi? Na je, ikiwa nitamshtua kwa kitu ima sauti mathalan akapata presha akafa, je, nitamrithi au simrithi? Aljawab, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yarithu alqatilu almaqtula. Jawabu ni kwamba amesema Mtume sallallahu alaihi wasallama, hamrithi muuaji kumrithi yule ambaye amemuua, kwa maana aliyeua haruhusiki kisheria kumrithi yule ambaye ameuawa kupitia yeye huyu muuaji, sawa sawa ikiwa amemuua kwa makusudi au kwa bahati mbaya, muhimu ameua. Wadhalika lianna surata al-amdi qad takhtafi fi surati al-khata, na hili ni kwa sababu huenda kule kuua kwa makusudi sura yake, hali yake ikajificha ndani katika sura ya kama bahati mbaya. Kwa maana anaweza mtu akasema kwamba sijakusudia kuua, kumbe alikusudia, kwa sababu kukusudia ni jambo limo ndani ya moyo, haitodhihirika kwamba huyu alikusudia kweli moja kwa moja au hajakusudia. Kwa hivyo ndio maana Uislamu saddan lidhari'a, kwa kufunga kinachopelekea kukimbilia hayo ambayo ni mashaka na shubha ndani yake, kwamba kila ambaye atasababisha kifo au imedhihirika kwamba hapa sababu ni yeye kwa kifo kama vile cha mrithiwa wake, basi atakuwa haingii katika hukumu ya urithi. Na hasa hukumu hii maulama huitaja katika sura kama hiyo kwa upande wa mtoto na baba, kwa maana mzazi. Katika warithi wa mbali inawezekana isiwe kuna viashiria vya moja kwa moja, lakini yule hajui hayo, ikibainika kuna viashiria vya kuwepo kwamba makusudio japo kwa aina ya dhanna, basi hapo itakuwa hakuna kurithiana. Na hali kadhalika man tasababa fi qatli muwarithihi bi ayi wasilatin hatta bisauti au takhwifi bisauti fa innahu yu'tabaru musabiban liqatlihi wa yuhram min mirathihi. Hata yule ambaye atafanya kumtishia kwa sauti au kumsababishia mapigo ya moyo kwenda katika hali ambayo si ya kawaida, akamdhuru kwa hilo, basi huyo naye pia atakuwa haingii katika urithi, kwa sababu amemsababishia kifo kupitia kumshtua kwa makusudi, alikuwa anajua kwamba huyo mtu hali yake haistahimili kufanyiwa kitu hicho, na huenda akamsababishia maradhi ya hatari zaidi au kumpotezea uhai moja kwa moja. Kwa hivyo huyo ataingia katika hukumu ile ile ikithibiti hivyo. Kubwa kwamba mtu ajiepushe na kufanya mambo ambayo yanapelekea kuingia katika shubha ya kuwa ameua kwa makusudi au shubha ya kuwa kwa bahati mbaya. Haepuke yote hayo, acha yenye shaka, fuata ambayo hayana shaka. Wallahu ta'ala a'lam.